Uzima. Ningekuona ukipiga kelele kwa Yesu, ningekuona ukimshangilia Yesu, ningekuona ukiruka juu ukisema nimelifuata neno. Hebu mtu mmoja aruke juu aseme nimelifuata neno. Hey, hey, ha, ha, ha. Nimelifuata nini? Na uzima. Sawa sawa, eh? Kama umelifuata neno, hautaanza kujiuliza uliza maswali maswali mengine. Nimelifuata neno la uzima. Sasa tazama, tazama kitu anasema, iweni kielelezo, iweni kielelezo, iweni kielelezo. Sasa anasema kwamba katika Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, asiudharau. Ukiona mtu ni kijana unadharauliwa, usimlaumu anayekudharau. Jipime wewe, kwa nini ananidharau? Kama ananidharau kwa sababu ya makosa, lazima nilirekebishe. Lakini kama ananidharau kwa sababu ya Bwana, hatafika mbali. Yaani dharau zake zitageuka mwenyewe. Mimi nataka nikwambie, waliosimama vizuri kwa ajili ya Bwana dharau hawawezi kudharauliwa kwa muda mrefu. Wanaodharauliwa kweli kweli, wale ambao anakosea na hataki kusema nimekosea. Sababu shetani, yani Mungu anaruhusu mwenyewe, anasema adharauliwe. Unanielewa vizuri? Ukisimama vizuri na Mungu, hawawezi kukudharau siku zote. Hawawezi kudharauliwa siku zote. Lakini ukiona mtu maisha yake ni dharau, ni dharau mpaka anaingia kaburini, anza kujiuliza huyo maswali, huyu hakukaa vizuri na Mungu. Kwa sababu Mungu hawezi kuruhusu wewe udharauliwe mpaka siku unaingia kaburini. Maanake kama mtu anakudharau kwa ajili ya Mungu, Mungu atakupigania, atajitukuza na wote watamuona Mungu wako, watasema hakika Mungu wake anaweza. Haleluya. Haleluya. Farao haitakudharau Musa. Anasema siku utakaoniona utakufa. Musa akasema nami siji kukuona. Siji kukuona tena. Aliyekufa ni nani? Alikufa Musa, alikufa Farao. Siku hiyo alitindikiwaje kwenye bahari? Bahari inavyo matai yanachomoka katikati ya bahari, afu maji yanakuja. Alijisikiaje Farao? Anasema tukimbie mbele ya Wamisri. Kitendo cha kusema tukimbie mbele ya Misri sio kwamba tukimbie mbele yao, kwamba tuwatangulie mbele. Yaani tukimbie, tuanze kinyume chao, tuanze kurudi tulikotoka. Sasa ataanza kuanza aliyekuwa na kudharau, ukisimama vizuri na Mungu ataanza kurudisha majeshi nyuma. Biblia inasema kwamba mtu yeyote asiudharau ujana wako. Jiulize kama kijana, ujana wako unafanya vitu gani? Kama unafanya vitu vya kudharaulika, utadharauliwa ukiwa kijana na mpaka unakuwa nini? Mtu mzima. Biblia inasema kwamba mvi unaweza kuonekana mtu akaheshimiwa na mvi wake ukionekana kwenye kichwa cha busara. Sasa hiki kichwa cha busara manake ni nini? Tokea kiwa nini? Kijana. Huwezi ukawa eti aheshimiwe mvi afu iko kwenye kichwa ambacho wewe. Wewe. Ndio maana mtu nataka nikwambie, unapokuwa kijana kabla hujafikia uzee, lazima kuna vitu wewe umejifunza hapa katikati. Sababu uzeeni hakuna kitu utajifunza. Nataka nikwambie ukweli, uzeeni hakuna kitu utajifunza. Utatumia vile ulivyojifunza ukiwa kijana. Yaani vile ulivyojifunza, ndio maana kama kusoma, soma ukiwa kijana. Kama ni kutafuta maarifa, utafuta ukiwa kijana. Sasa ile utakapotafuta maarifa ya Mungu ukiwa kijana, yale ndio yatakusaidia ukiwa mzee. Ndio maana unaanza kuona mzee amefika kipindi ameshindwa hata nguvu za kufunga, lakini ile uwezo aliyokuwa anafunga akiwa kijana unamlinda akiwa nini? Yale maarifa aliyokuwa anatafuta akiwa kijana anamlinda akiwa nani? Mzee. Sasa unaingia ni mzee kabisa, wakisema kaa masaa matatu matano ujifunze, anapiga usingizi hivi. Shetani hata angalia huyu ni mzee, anakukongoli vile vile. Hata angalia ni mzee, atakachoangalia umejaza nini ndani yako. Kama hauna neno la Mungu ndani, hata kuonea huruma kwa sababu eti huyu ni mzee.
Atapiga vile vile. Shetani anachopiga haonei huruma umri wa mtu, anaangalia ndani yake amejaa nini. Kwa jaribu atakalokuletea shetani ukiwa kijana ndilo ile unaweza kumpata mzee. Hujawahi kuona mzee anasema amekamatwa na uzinzi, nanili babu amebaka mjukuu wake? Hujawahi kusikia? Hujawahi kusikia? Biblia inasema kimbieni tamaa za ujana. Kumbe tamaa hizi itakiwa zikimbiwe toka kipindi gani? Ni kijana. Yeye akaendelea na tamaa za ujanani mpaka akiwa nani? Unasikia babu amebaka mjukuu wake. Unanielewa vizuri? Mjukuu wa miaka mingapi, wa darasa la pili? Sawa. Unanielewa vizuri? Sasa unaanza kuona sasa sina kibali. Hautapata kibali kwa sababu ya umri. Sasa unaona babu ana tabia mbaya. Akae unakaa sasa kaa mbali pembeni. Sasa nataka nikwambie nini? Mtu yoyote asiudharau ujana wako, bali uwe nini? Kielelezo. Kielelezo katika mambo makubwa matatu ambao hayo kama manne, hayo mambo ambayo yanahitajika kwa kila mmoja. Kwani mzee hatakiwi kuwa mtakatifu? Anatakiwa naye. Sasa maana yake ni nini? Unapokuwa kijana umeyazingatia haya, yatakusaidia mpaka utakapokuwa nini? Mzee. Anasema wafundisheni watoto katika njia ya Bwana, nayo hawataiacha mpaka uzee. Ndio maana ilifika kipindi Biblia inasema kwa wana Israeli, wafundisheni watoto wao wenu mambo hayo mahali popote, mpaka watakapoenda kulala kwa vitanda vyao, wakumbushe habari ya Mungu. Wanavyokula wakumbushe habari ya Mungu. Wanapoenda kulala wakumbushe habari ya Mungu. Wanapoamka kumbusha, kumbusha. Haleluya! Lakini ukisahau, unaanza kuona ndipo saa anavyokuwa kijana anaanza kufanya mambo ya kudharauliwa. Biblia inasema bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi. Jambo la kwanza lazima uanze kuwaza usemi wako, unasema nini? Watu wengi wanadharauliwa kutokana na aina ya maneno wanayosema. Lazima uanze kuwaza. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, kama hauna hekima ya Mungu utaki kuitafuta uzaa. Nitakaa kimya, mimi nitanyamaza. Kuna mahali hautanyamaza. Kuna mahali utatakiwa useme. Sawa? Sasa utakapotakiwa useme pale, tulijua hivi kumbe. Sawa? Ndio maana wanasema ukiona watu wanapita sehemu wamevaa suti, wamepiga tai, suti moja, rangi moja, subiri watakavyosema. Ndio utajua hii suti imekaa kwenye ni kitu gani. Unaweza kusema imekaa sio sehemu yake. Sawa? Watakapo sema. Kwa ndio maana Biblia inasema kumbe mtu usemi unaweza kumpa heshima au ukamfanya adharauliwe. Watu waliposikia